Penye Raila alikuwa pia yeye alipotea. Kwa sababu gani? Wewe ulisimama na Raila Amolo Odinga ukamdanganya, ukamwambia utampatia kiti. Mwishowe ulidanganya Raila Amolo Odinga hakupata uongozi. Sasa unakuja kuambia Wajaluo ati wakienda hiyo njia ati watakuwa wamepotea. Kama yako ndio walikuwa na wakapotea. Sasa hii ingine watakuwa wapotea aje? Sasa hii mimi nasema hivi, hakuna vyenye kiongozi atakuja kunidanganya yeye ni mzuri. UHURU KENYATTA ndiye amekuwa na mzee wetu akamdanganya, hakuna kitu alipata. Hata huko penye anasema wako Wajaluo pia huko anaona wako sawa, lakini akumbuke pia alikuwa nao na alikuwa na Raila, lakini alimpatia na yeye alikuwa na kila kitu, alikuwa na zote, alikuwa na kila kitu. So anataka atumike tena saa hii, ati Wajaluo tena watumike tena waone ni mzuri sasa na watete. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nakumbuka vizuri kitu yenye Raila nani UHURU KENYATTA anatafuta vile anatoa hao watu, anatoa hao watu kutoka wapi? Kutoka kwa nini? Kutoka kwa Ruto wakuje kwake. Hakuna sahi mtu ananiambia ati sahi nani UHURU KENYATTA ni mzuri. Hakuna venye mtu anaweza niambia William Samoei Ruto ni mzuri. Hao watu wote ni wabaya. Sasa mimi mtu mwenye ako na akili timamu akifikiria 2022 aende atoke aamue kufuata tena afuate Uhuru KENYATTA. Kuna ile mazuri alifanya kama president, lakini hapo kwa uongozi sasa hivi ameanza kuona ati sasa Wajaluo wameenda njia mbaya. Hapo nayo mimi naambia Wajaluo, nyinyi vile mnapenda kutumika na kila hao watu hao Wakikuyu hao Wakale, mnaendelea kutumika, lakini hakuna mahali penye Uhuru anawaambia mnaenda ndio itakuwa mzuri. Kama mlikuwa kwake na hakuna kitu mlipata. Akadanganya Raila Amolo Odinga, wakakaa state, wakakaa wakaenda wakalewa. Raila akapitiwa na ulevi, akashindwa kwenda hata kunini, akashindwa hata kwenda Bomas. Juu ako na nani? Na UHURU KENYATTA. Leo hii ndiye anaambia Wajaluo penye wanaenda ndio kubaya, ama penye wako ndio kubaya. Atuambie ni wapi kuzuri kwenye tutaenda isipokuwa kwake. Kuzuri penye tutaenda. Lakini si ati mtu akishatoka kwa uongozi tunaona ndio ni mzuri, lakini atuambie swali moja, ile wakati ni nini ilifanyika? Umekuwa na uswati, umekuwa na jeshi, umekuwa na kila mpaka interior security. Matiang'i alikuwa, lakini UHURU KENYATTA hakutaka kujua hiyo. Juu yao walikuwa wameelewana 10-10, na hiyo 10-10 ndio agenda yenye nani ule Samoei Ruto anaitumia. Kama sio kitu hatungekuwa tunaumia vile tunaumia hivi. So tukianza kulaumu tunaanzia kwenye mwenye alitoka na mwenye ako saa hii. UHURU KENYATTA asitubebe ufala bwana. Usitubebe ufala. Wewe ndio umetuletea huyu, wewe ndio ulituletea huyu shetani. Sasa ndiye anatusumbua. Wewe ndio ulituletea William Samoei Ruto. Yeye ndiye anatusumbua. Sasa anataka kupima watu akili. Mimi najua kitu yenye ule UHURU KENYATTA anapanga. UHURU KENYATTA saa hii anapanga Wajaluo watoke huko warudi huku. Wakisharudi huko wanajua juu Matiang'i anatoka kule nini Nyanza, wakuja wamdanganye asimame, wamtafutie deputy, huyo deputy wamuweke pale na akuwe either Mkikuyu, wajue vile watafanya, wamalizane na yeye, warudi kwa uongozi. Ndio kwa sababu wanasukuma nani Wajaluo warudi huku. Hiyo ndio game inachezwa. Sasa yule nani, sisi UHURU KENYATTA asijaribu kudanganya, asijaribu kuwadanganya Wajaluo. Mkiwa werevu, jaribu kuingia kwa mtego ya Uhuru. Mmeshaingia kwa ya Ruto saa hii, ndio hii inawahangaisha. Tena ingieni kwa ya Uhuru, hawahangaisha. Ndio mtajua mnakaa njia gani. Hata huyu tu Matiang'i mwenye nasema huyu Matiang'i asipochunga hawa tu au huyu tu mtu mmoja. Heri muache sisi wenyewe tunatoka hii sehemu, tunajua vile tutafanya. Lakini Wajaluo msijaribu kudanganywa. Mkiendelea kudanganywa mtaendelea kudanganywa hivyo. Yeye nani anataka mrudi kwake.
Uhuru KENYATTA anataka mrudi kwake penye mlikuwa. Na hapo tena ndio wataanza kusema nyinyi ni wajinga. Hiyo ndio plan yenye iko hapo. UHURU KENYATTA anataka mjiunge na yeye. Muwasaidie kurudi kwa barabara, maandamano. Hakuna hapo kitu mzuri hapo hakuna hapo kitu yenye mnaambiwa ati sahi nini wameona kule Nyanza sahi ndio wanaona ati sasa ndio mzuri, wanaweza fanya nini? Wanaweza gay. Ni nini yenye hao watu wa Nyanza wanapiganga kura block yote ikiwa yote wakipiga yote yenye sahi watu wengi wanalilia. Ukienda nini UHURU KENYATTA analia, ukienda Ruto analia. Sasa ati wanadanganya Wajaluo ati sasa wajiunge. UHURU KENYATTA mimi nasema yeye alikuwa president. Yeye mwenyewe amekuwa na Raila Amolo Odinga, hakumpatia kiti. Awachane pia yeye, awachane na hao watu wenyewe wajitafutie penye wataenda. Wakiamua kwenda kwa huyu nani, huyu Ruto, wacha waende waumie huko. Wakiamua wenyewe wanatembea njia yao, watembee njia yao. Lakini mkiendelea kudanganywa hivi, he, mtakuwa mnatumika hivi tu, mtakuwa mnatumika tu hivi. Na hiyo story yenu itakuwa inajirudia tu na hao Wakikuyu. Kutoka kwa Kibaki, kutoka kwa nini, kwa Kibaki, kwa KENYATTA ilikuwa tu hivyo. Mnatumika tu hivyo. So sasa hii yeye ako nini? Yeye sasa hii ni former president. Atulie. Yeye aendelee kutengeneza chama yake ya Jubilee. Kama alikuwa anataka members watoke Nyanza waingie hapo, Wajaluo mko ready, muende muitengeneze hiyo chama muingie. Kama ni kutaka kuuza chama ya ODM, mwambie tu vizuri tunataka hiyo chama ya ODM. Si mko na pesa? Na kama mnataka kutumia mtu mwingine, muingie. Huyo mtu tukimjua, either kule pesa na awachane na hiyo story. Lakini Wajaluo, msijaribu kuingia kwa akili ya UHURU KENYATTA tena. Kama alifanya hii kitu 2022, tena muingie hapo, mtajua mjui. Sasa hata vile mmeingia kwa hii ya Ruto, mtajua mjui. So hawa viongozi wawili hakuna pale mtu mzuri, wote ni wabaya. Hata kama kuna vitu zingine alifanya, mimi nashukuru alizifanya. Lakini kwa saa hii wacheni Wajaluo wenyewe wajitafutie. Kama wako sawa kwenye wako, wacha wakae huko. Si wao wameamua hiyo system. Mbona wanazungushwanga tu hivi kama bendera hufuata upepo? Wakiwa huko wanaambiwa huko ni kubaya. Wakirudi huko wataambiwa huku ni kubaya. Wanakaa katikati. Sasa ni kuzunguka tu. Sasa kunanga serikali mzuri yenye inaingia ati inasaidia mwananchi. Ya William Ruto ndio hii inafanya watu paka wananunua watoto kwa nini? Mtu amepatiana mimba baada ananunua mtoto. Either mimi niseme mtu mwingine atokeleze from nowhere akuja asimame president nitampatia. Hata Wajaluo hapo, hata mkitoa mtu mwenye hajawahi kuwa kwa serikali kuanzia ya Moi mpaka saa hii. Lakini msidanganywe. Hii ni game mnachezewa. Hao watu wawili wanajuana vizuri. William Samoei Ruto na UHURU KENYATTA wanajuana vizuri. Wanataka kupima akili yenu iko wapi. So wakishajua, wanajua kila serikali mtakuwa mnaingia wanawatumia hivyo. Kama ni uongozi mngepata uongozi 20 nini? 2007 mkanyang'anywa kwa mdomo. Hiyo uongozi ingine ndio hii imekuwa hapa ya 2022. Hiyo ikaendanga tu hivyo. Kwa kuniambia nani hakuwa anajua? Hakuwa anajua. Alikuwa anajua. Mjiulize, mbona Ruto akiwa huko anaanza kuambia nyinyi watu wa sufuria na ako huko? Mbona hajai kusimama akasema Ruto anaongeanga vibaya kwa watu? Na ndio wanakusupport 2027. Hiyo Ruto na Uhuru anatafuta vile nyinyi mnajiunga na yeye. Hiyo ndio kitu nini Uhuru anatafuta. Wajaluo mtoke tena mjiunge na yeye. Na pia Jaluo nyinyi mkitaka kujiunga na Uhuru mkumbuke 20, mkumbuke 20 nini? Mkumbuke 20 nini? Mkumbuke tu 20, mkumbuke 20 nini? 2022 chenye mlifanyiwa. So mimi namaliza nikisema hivi. UHURU KENYATTA yeye anataka mjiunge na yeye, muanze kutembea na yeye. Nyinyi kama Wajaluo, kama mtumia akili, endeleeni kutumika hivyo. Asante.